Rais Zelensky leo amewataka wakuu wa nchi na serikali wa G7 kufanya kila wawezalo kumaliza vita vinavyoharibu nchi yake kabla ya mwisho wa mwaka. Vilisema vyanzo kutoka kundi la mataifa ya G7 yenye viwanda vikubwa duniani na imeripotiwa na shirika la habari la AFP. Kiongozi wa Ukraine ambaye amezungumza kwa njia video siku ya leo katika kasri la Elmau, kusini mwa Ujerumani, ambapo viongozi wa nchi saba zilizoendelea kiviwanda wanakutana, alikuwa na ujumbe mzito kwa kusema kwamba watalazimika kufanya kila wawezalo kujaribu kukomesha vita hivi kabla ya mwisho wa mwaka kufika. Limeripoti shirika la habari la AFP likinukuu vyanzo kutoka G7. Zelensky pia alisisitiza juu ya hitaji la kuzidisha vikwazo dhidi ya Russia. Kulingana na vyanzo hivi, akisisitiza umuhimu wa kutopunguza shinikizo na kuendelea kuchukua vikwazo kwa kiasi kikubwa dhidi ya Russia. Wakati wa hotuba yake, rais wa Ukraine alirejelea msimu wa baridi kali huko Ukraine ambapo ni vigumu kupigana. Mwishoni mwa mwaka tutaingia katika hali ambayo tutalazimika kuondoka kwenye ngome zetu, vinaonyesha vyanzo hivi. Kwa upande wao, viongozi wa G7 wameahidi kuendelea kutoa msaada wa kifedha, kibinadamu, kijeshi na kidiplomasia kwa Ukraine kwa muda mrefu iwezekanavyo. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa katika mkutano wao wa kilele huko kusini mwa Ujerumani. Pia wameonyesha wasiwasi wao mkubwa baada ya tangazo la Russia kwamba inaweza kuhamisha makombora yenye uwezo nyuklia hadi Belarus.